J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Bado tunaendelea kupiga story kijiwe cha Mwembe Simba kama wenyewe wanavyokiita kwa hivi sasa. Niko na Mnandi JR hapa, ambaye Mnandi tumemshuhudia ndani ya siku mbili, siku ya Simba Day, lakini pia alikuja kutazama mazingira, kama yawezekana akaenda kuwatazama watani wake siku ya Mwananchi. Mnandi JR, mambo vipi?
Bwana safi. Hebu samani kidogo. Wanalewa kwa kunywa supu ya ngwichilo. Sisi tunakunywa gahawa, tunakunywa tangawizi hapa. Muona alikasusi, mjarabu tunakunywa hapa. Kwa hiyo ngoja kwanza. Muona bwana, tuko na wenyewe Wandewa. Kwa hiyo kwa majina naitwa Mnandi Junior, mfalme wa nyika. Ninaponguruma porini, wadudu wengine wote na wanyama wengine wote, mpaka nyoka wanalala kwenye miti wanalanda, mpaka nimalize shughuli yangu. Sasa naanza kuunguruma hapa sasa hivi. Naanza kuunguruma.
Umeionaje Simba yako?
Mimi sio kuiona. Sio kuiona. Niulize umeburudika? Maana unaweza ukaliona shuka liko kwenye enga, lakini ukasema shuka lile zuri kweli, lakini hujajifunika. Sisi tumeona burudani Benjamin Mkapa. Tumeona burudani Benjamin Mkapa. Simba ile sijawahi kuiona miaka kama 20 iliyopita. Kuna Simba moja hapa, mimi wakati nipo kijana wa saizi ya kati, sijawa mdogo sana, sio mkubwa sana, niko kati kati yani. Yaani kokote ukinipeleka nipo. Ya Jense Grace Young. Ile Simba ilikuwa tunatabiri. Leo tunacheza na Mji Mpwapwa anakula 6, anakula 6. Kesho FC Arusha anakula 5, anakula 5. Sawa, hiyo ndio Simba mwaka 2003. Sasa ile imekuwa mara tatu ya hii. Ile iliyopita ile imekuwa mara tatu na hii. Unajua hao wanywa supu za Nguchiro 2003 walienda kuipokea Simba, unalijua hilo? Na hata walioangukiwa na nyaya za umeme pale Vingunguti walikuwa hawa hawa. Bwaga Bwaga FC. Sio Simba. Yaani walijaa mpaka walishindwa kupita barabarani, wakaenda kugonga nguzo za umeme, wakaangukiwa na wakafa. Sio Simba, Bwaga Bwaga ndio walihusika kwenye kugusa zile nyaya za umeme na zikawaondoa kwa sababu ya furaha kwenda kupokea Simba kutoka Cairo Misri. Kwa hiyo msimu huu sasa sio kuangukiwa na nyaya za umeme. Tuna wasiwasi hata lile bango pale Vingunguti tukalidondosha. Sikuna bango kubwa linakatisha barabara, sio zile nyaya, tunadondosha lile bango kwenda kuipokea Simba wakati imebeba ubingwa wa Afrika. Sababu tutakuwa kwenye gari la wazi, tutafika mpaka kule juu, mpaka lile bango litashuka. Litashuka lile bango.
Umemisi mambo ya ubingwa hayo.
Nimemiss, hakuna tukio kubwa ambalo limewahi kutokea katika mpira Tanzania zaidi ya mwaka 2003. Ndio tukio kubwa, watu kwenda kupokea timu ambayo haikuwa bingwa. Kumtoa tu bingwa mtetezi wa klabu bingwa Zamalek. Watu wameangukiwa na nyaya za umeme na wamekufa na tukajengewa na uwanja kabisa. Wao sasa wanajikatia kipande, sio huko eneo letu. Eneo lako wewe unajua hilo. Kiwanja kimenunuliwa shilingi ngapi? Mpaka useme eneo lako. Hujui hata kiwanja kimenunuliwa shilingi ngapi. Eneo langu, eneo lako la wapi? Bwaga bwaga una eneo wewe. Jengo umepewa pale. Jana wamesema pale juzi. Mama Karume kaitwa pale kasema pale. Jengo lile mume wangu ndo kawapa. Jengo lile pale kawajengea. Na lile jengo lilikuwa la CCM. Alafu ndo likabadilishwa, ndo likabadilishwa lile, likatolewa lile logo ya CCM, ikabaki rangi ya kijani na njano, wakakabidhiwa wao watoto yatima, liwanusuru basi watoto yatima. Wewe mpaka unapewa jengo, wewe una nguvu zako unatafuta, unaweza kupewa kitu. Wewe mtu anakupa nyumba ya kulala wakati unaweza kutafuta hela kila siku, alafu unakubali upewe nyumba ya kulala. Tafuta kwa jasho lako. Sasa hao hawajazoea kutafuta kwa jasho lao, washazoea kitonga. Sawa eh? Sasa sisi hapa leo tunakunywa supu ya nini hapa? Ya ngamia. Sasa wao tunawaalika tarehe 7. Tarehe 7 waje hapa kijiwe cha Mwembe Simba hapa Mwembe Yanga. Tutachinja ngwichilo hapa 10,000. Kuna ngwichilo 10,000, kima 20,000, mbwa 50,000. Wale wote wanakula mbwa, ngwichilo, kima, muwai hapa, supu ipo. Na tiketi, ukishamaliza supu unapewa tiketi yako hapa mbili. Kama una wanao njoo nao pia. Ukinywa supu na wanao mnapewa tiketi kwa ajili ya kuingia pale Benjamin Mkapa tarehe 8.
Namaanisha unawaita watani zako.
Watani mje hapa. Sisi saizi tunakunywa gawa hapa. Si mnaona vitu kama hivi? Tunakunywa gawa sisi hapa. Sawa eh? Hapa kuna alikasusi. Sawa, tangawizi inapatikana hapa. Sio kijiwe hichi sasa tunakaa kupiga maneno tu. Tunapata vitu muhimu sana kwa ajili ya kujenga afya ya mwili wetu. Sasa nyie kwa sababu mnaambiwa mnataka mule vitu vigumu walikuwa wanakula wazee wetu zamani. Karne ile 1800. Njooni hapa. Sawa eh? Panyabuku wote wapo hapa. Njooni, supu zote zinapatikana mpaka ya kunguru. Kwa hiyo wewe mnyama unayokula wewe supu zote zinapikwa hapa. Tarehe 7 muwai hapa.
Lakini Kitambo umeona mtani wako balalo lifanya.
Ana balaa gani bwana? Ally Kamwe kaenda kulinda supu uwanja Uhuru. Majungu ya supu yote kalinda Ally Kamwe uwanja Uhuru. Wewe anatambulishwa Hamisa Mobeto, yeye hajulikani. Msemaji wa klabu kongwe hapa Tanzania. Lakini leo anatambulishwa Hamisa Mobeto na mke wake Manara anamtambulisha pale kwenye stage, lakini Ally Kamwe anamulikwa pale haonekani VIP. Watu wamemulika, wamemuona uwanja Uhuru akiwa analinda yale majungu ya supu kwa sababu mateja wote walikuwa uwanja Uhuru. Uwanja Uhuru sasa mashabiki wamejaa mateja wote Mwembe Yanga. Wote wamejaa pale. Kwa hiyo kaambia linda yale majungu ya supu asije akamaliza supu yetu. Kwa hiyo Ally Kamwe alikuwa mlinzi wa supu, lakini kasaulika kwenye utambulisho kule. Sasa wewe msemaji mpaka anasaulika kule? Kweli? Wewe umeshawahi kuona hiyo? Msemaji ambaye kaibrandi timu ndani ya miaka hii mitatu, timu inachukua ubingwa mara tatu. Lakini leo hii kasaulika analinda majungu ya supu uwanja Uhuru na mateja. Hii dharau brother. Sijai, ndio maana nimwambia Ally Kamwe ushatupa taulo. Ya nini kurudi tena? Hii si dharau, anaibika. Anaondoka kwa aibu. Sasa hii tisa hii. Yaani unaambiwa siku zote unapotaka kufa kuna ishara za, yani zinaanza zile kabla ya kufa. Sawa, ile sakauti mauti ikikaribia, hata kama ulikuwa unaua, umeloga watu unasema. Sasa ndo Ally Kamwe muda wake umefika anasema sasa. Tarehe 8 ndo tunaenda kutoa roho yake. Tarehe 8 tunaenda kutoa roho yake. Tuna watu wanne tarehe 8 wanaikimbia klabu. Hivi unajua kama siri ya Magoma iko wapi? Magoma unamsikia sasa hivi anaongea. Unajua kwa nini? Tumemwambia tulia. Kelele hizo zitakusababisha funguo usiipate. Funguo inapatikana kimya kimya. Kwa hiyo tarehe 8 anaondoka engineer. Tarehe 8 anaondoka yule kipala yule. Kuna mtu ana kipala kingaa sana. Alafu ana madonga madonga kama kuku mmoja tena tunamuita kuku gani yule kwetu tunamuita huku kama nani huyu? Kama ndege tausi. Ana madonga madonga kama kanga, unamjua? Gamondi. Gamondi ana madonga madonga kama kanga. Mapema tu mabegi yake atakuta airport. Gamondi. Ally Kamwe ndio huo huo anarudi kwa babake mzee Kamwe. Manara, mzee Manara muandalie mwanao chumba chake kakiacha miaka mingi. Muandalie hata kama wana wadogo zake wapige deki. Kuanzia saa 4 usiku mapema sana na mabegi yake anarudi. Kwa hiyo mzee Magoma anachukua funguo kirahisi. Yaani atumia hata nguvu. Wewe usimuona nyuki wakali wale. Nyuki ukitaka kuwakomesha wewe choma magugu mabichi. Chukua, choma magugu mabichi. Ule moshi ule nyuki hata wewe mkali vipi? Unaenda unachukua asali kirahisi, yeye mwenyewe anabaki anafanya hivyo, unamfanya hivi. Yaani angati. Kwa hiyo mzee Magoma anaenda kuchukua funguo yake tarehe 8. Ndio maana tumemwambia tulia, usipige kelele. Utawasindua wengine. Maana watu tumejua mpaka mtu kapata kadi shilingi 1 mpaka senti 5. Sasa vile vizee vyote vikikuandama wewe inakuwaje? Tumefunika kombe. Kwa hiyo tarehe 8 mzee Magoma anaenda kuchukua funguo yake, anafungua ofisi. Huwezi kuendesha timu kiuni. Yaani wewe mtu anakuja kutambulisha mpaka mke wake pale. Si dharau hizo? Hilo tamasha hilo. Unakuja kutambulisha mke wako kwenye tamasha. Dunia nzima inaangalia. Aibu ile. Eti mamisi wa Tanzania mpaka Kenya wote wametambulishwa pale. Uwanja umejaa paka watu wanacheza muziki hatuuelewi. Mimi nikajiuliza hawa akina nani hawa? Sababu mechi inataka kuanza kipindi cha pili. Naona wamejaa uwanja mzima yange yange kibao. Sasa vipi hapa? Mbona sielewi kuna jambo gani hapa? Wamenipeleka mbali kweli wale. Wamenipeleka mbali sana, nimewaza mbali sana. Unajua kuna nyimbo fulani naifuatiliaga kutoka nje ya msanii mmoja nimemsahau jina, leo ndo naonaga vitu kama vile. Sasa nikajua kumbe leo mpira hamna. Leo kuna burudani tu kama nilivyosema siku ile pale mpira hamna. Wao wanasema wanatambulisha mtu mpaka anatambulisha mke wake. Yaani unashindwa kutambulisha wachezaji unatambulisha mke wako. Hii si balaa hiyo.
Haji Manara amemfuta kiatu msimu huu Pacome, na wachezaji wengi ambao mafuta kiatu huwa wanaenda kwa ma MVP. Hii unaizungumziaje?
Alimfuta kiatu Bernard Morrison wakati anatoka upande wa pili kuja Simba, alikuwa MVP. Bernard Morrison alimfuta kiatu na alifungua kamba na akafunga na kukumbusha. Alikuwa MVP. Sasa mimi nikuahidi tu swala la kufuta. Kwa sisi swala la kufuta maana ndio unamuaga. Yaani ukifuta kitu ndio unaaga. Wewe ushawahi kuona jembe alijamaliza kulima unalitoa udongo. Ukilitoa udongo maana linarudi nyumbani. Kwa hiyo maana wao ndio wanatoa udongo wanarudi nyumbani. Majembe wanapachika begani wanarudisha nyumbani. Kwa hiyo ndio wanamaliza shughuli. Wewe labda ulikuwa hujui, sisi tumesomea Cuba watu wa Simba. Tunajua ndio wanaaga. Somalia wameenda kucheza South Africa kule wamepewa kombe. Sijai kuona kombe leusi. Wewe ushawahi kuona kombe leusi? Madini gani ya rangi hiyo? Ushawahi kuliona blaza kombe leusi? Lakini kombe la Toyota leusi. Yaani ile kama ile gari inayoshindaniwa ile Crown Ntoalo ile aliyochukua kijana wangu wa Morogoro ba. Nyeusi. Wewe kombe gani leusi? Kwa hiyo ndio kombe lao la mwisho wanaaga. Yaani wanaaga. Wewe unamfuta mtu kiatu.
Mwisho wa furaha yenu ni tarehe 8, wanayanga wanasema.
Tarehe 8 ndio siku yetu ya sherehe, huwezi kusema mwisho wa furaha, ndio siku yetu ya sherehe. Sababu tarehe 3 sisi hatukuwa na sherehe ya Simba. Tulienda kutesti suti zetu zinatutosha. Tajiri alikuwepo katuuliza wote zimewatosha, tukamwambia Mohamed Dewji, ulituomba lazi. Na kweli tumeamini umetununulia suti zinazoendana na klabu ya Simba. Hizi sio suti za kuvaa bwaga bwaga. Bwaga bwaga anavaa mashati tu ya mikono mirefu kama la kwangu. Lile akalipata bwaga bwaga keti ya tai yake. Blaza usikae naye karibu, dakika 2 tu utajikuta uko Mombasa Kenya.
Na ulikuwa na boxer tu. Sasa juu umesafiri na nini? Bwaga bwaga wana balaa. Wewe unajua Chama saizi amekuwa mzurulaji. Kwa tunaomba jeshi la polisi. Kuna wazurulaji wengi sana wa kwa Vic Town. Yule mwenyewe Mturuki katupigia simu analalamika. Mbona kuna wazurulaji wengi sana wanazurura kwenye eneo langu? Mimi silali muda wote nikichungulia naona watu wanazurura nyuma ya ukuta wangu. Naomba mnije kuniondolea. Kwa tunaomba jeshi la polisi mkaondoe wazurulaji pale Vic Town. Kuna wazurulaji wengi sana mwenye eneo lake anachukia. Wanazurura pale. Kwa hiyo tunamuomba wakaondolee wale watu wanaozurura pale kina Chama, wanazurura zurura tu pale kina Dube. Sasa wanafanya kazi gani? Kwa hiyo wameleta wazurulaji pale. Pale mje mcheze mpira. Sasa wazurulaji wanahusiana nini kwenye mpira? Kwa hiyo waondoe wale wazurulaji pale. Hawatakiwi kabisa pale. Sasa wanadhalilisha taifa hili. Umeona vile vikundi vile vya clip kwenye simu wenyewe wanakataa kuingia bure, au kuona? Na tulikuwa wote wewe brother pale juzi tumezungumza sana pale. Hali niliyoiona pale ilikuwa mbaya. Watu wanaambiwa mpaka uende na namba ya NIDA. Kashapigwa getini pale tiketi ya isomi 20,000. Teja kashamuuzia. Anaambiwa katafute namba ya NIDA. Namba ya NIDA inahusiana nini na tiketi? Wewe ile siku ya Simba uliona kuna watu waliambiwa watafute namba za NIDA pale. Unasajili line? Eh? Au unataka kukata pasipoti kwenda nje ya nchi mpaka utafute namba ya NIDA? Ile blaza ndio kusikia Bwaga Bwaga FC ndio ile. Wamekutana pale mateja. Mechi saa 2 wamepeleka saa 3:15. Yaani mpaka Red Arrows wanataka kugomea mchezo wasicheze. Wanaona wahuni. Hawana target. Hivi unaweza kuwa na kiongozi afu ukakosa target? Umepanga mwenyewe afu target huna. Kuna jambo gani lilitokea la emergency la kusogeza mechi mbele? Kwa wale wanamuziki? Au kina Manara kutambulisha wake zao ndio kusogeza mbele? Kweli? Ile kuaibisha taifa hili. Kwa hiyo waachane na masuala ya matamasha, wao wajenge kwenye mechi tu, lakini masuala ya matamasha waachane nayo. Wewe unamtamisha Chama wa nini?
Neno la mwisho unawaambia nini wana Simba sasa?
Wana Simba nawaambia kokote mlipo, hii sio mechi ya kukosa. Tiketi waini kununua mapema, au wanywa supu tutawagaia sisi. Sawa eh? Waini kununua tiketi zenu mapema, kwa sababu sisi ndio tunajua kujaza uwanja. Sio wao wanafurika uwanja, maana wao sio wamejaza uwanja, ulifurika mpaka wataka kuvunja mapaa yale kwa sababu ya bure. Kwa ule uwanja umejengwa kwa gharama kubwa. Hasa masuala ya kutia tia hasara si hatupendi bwana. Tumieni pesa muje viwanjani. Kwa hiyo sisi tunaomba tu mashabiki wa Simba nunueni tiketi mapema muje uwanjani, na siku ya tarehe 8 viongozi wa klabu ya upande wa pili ambaye ni Bwaga Bwaga FC, mashabiki wenu msiwahamasishe kuja uwanjani. Tunataka mtuletee timu tu. Mashabiki tutaleta sisi. Na tiketi zote tutanunua sisi. Hizi tiketi na kuahidi mpaka kesho tiketi hakuna hapa. Kesho tiketi hakuna, tumeshamaliza. Na TFF mkija mtuletee makombe yetu yote matatu. Hatutaki maneno maneno. Leteni makombe yetu tukatie kabatini. Msimu ujao si akili yetu yote tunawaza mashindano ya kimataifa. Hatuwazi ligi wala FA. Hatuwazi hivyo vitu. Hatununua suti za kuvisha migomba. Tumenunua suti ya kwenda kuvisha binadamu. Sasa kuna watu wananunua suti wanaenda kuvisha miti. Wewe suti inavishwa kwenye mti. Ushawahi kuona suti inavishwa kwenye mti? Kuizalilisha. Suti zote wanavaa wanadamu bwana. Kwa hiyo sisi tumenunua suti kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Sio suti kuja kuzichafua chafua kwenye udongo hapa. Sawa eh? Na kama vipi wanaogopa, tuwaletee Simba Queens. Kama wanaogopa, tuwaletee Simba Queens. Inawezekana hao wakawazalilisha. Simba Queens inawezekana kwa sababu dada zao walipigwa nje ndani kama wao walivyotununua. Walikuwa wakununuliwa. Tuwaletee wale wapambane nao ikiwezekana. Sisi suti zetu zikae jukwani. Au unasemaje brother?
Mimi nikushukuru sana bwana Mnandi.
Bana, mimi nashukuru, lakini nina neno langu la mwisho kwa TFF na viongozi wa klabu ya Simba. Kwanza nianze na viongozi wa klabu ya Simba. Tunaomba siku ya tarehe 8 wale ndugu zetu wale vigenge vile, tunajua tuna vigenge vigenge tunavyo mtaani hata si wenyewe huko. Tunaomba nyewe msafishe kwanza. Sababu kuna special team, special team ndio wenye jukumu kubwa kwenye ule mchezo. Yaani wale wakiamua kukuzamisha unazama. Yaani wale kama naoza kwenye meli. Yaani yule akiamua tu nikupeleke kwenye kisiwa cha Nungi nikakupigisha shoti, anakupigisha shoti. Kwa hiyo tunaomba watuandalie manahoza wanaostahili kuiongoza ile meli ili tufike sehemu sahihi. Wasiletee meli ya Titanic hapa ikawa balaa. Tunataka meli iliyokuwa ya kishujaa. Tuna meli ya ndugu yetu hapa ya Azam ya kwenda Zanzibar. Dakika 15 tu uko Zanzibar. Nadhani na Dewji mkombioni saizi ana meli yake ya kutumia dakika 5 tu. Tuko Zanzibar. Iko njiani, inakuja muda wote. Kwa hiyo tutatumia meli ya ndugu yetu kwa sababu ni Simba mwenzetu. Tutatumia ile. Kwa hiyo tunaomba tuwekewe manahodha wanaoenda sahihi. Kwa hiyo special team mkishajua huyu kilaza mapema kushoto. Hiyo mechi sisi tunataka kwenda kuwadhalilisha, sio kuwafunga. Au kuwafunga tushawafunga sana. Tuna lengo la kwenda kuwadhalilisha. Wao wameweka goli 7 kwenye kitabu. Sisi tunataka tufunge goli 12 tuweke kwenye mashuka yetu nyumbani. Hatutaki kuweka kwenye kitabu. Kitabu mpaka nikifungue saa ngapi? Lakini shuka kila siku lazima nijifunike. Kwa hiyo nikijifunika nikiota namba 12. Kila nikiota namba 12 ndio malengo yetu. Na tarehe 8 ikiisha, wana Simba wote kokote mlipo, tukishawapiga, nunueni soda zenye namba 7. Zile zenye rangi yao nadhani mnazijua, zina rangi nyekundu na nyeupe na rangi yao zina rangi tatu. Kuna nyekundu, nyeupe na rangi ya kijani. 7 up. Hiyo ndio soda ya kunywa hao ndugu zetu siku hiyo. Na tena msiwanunulie za baridi. Hao wanatakiwa wapewe za moto kabisa.
Kuhakikisha kwamba sisi tunawafanyia unyama. Wao wameweka kwenye kitabu, sisi tunawanunulia hiyo soda ya namba 7 kwa sababu namba 8 hakuna. Ingekuwa ipo tungenunua namba 8 ambayo inaendana na sherehe yetu ya Simba. Lakini hamna, ila namba 7 ipo. Kwa hiyo wana Simba wote kokote mlipo, mnunue 7 hapo kwa ajili ya ndugu zetu, baada hapo kuwapoza machungu. Hiyo ndio soda yao ya kunywa siku hiyo. Mimi sina mengi. Baada ya hayo tukutane Lupaso pale. Alafu tarehe 9 tukutane tena hapa. Ila waambie kwa walipo unapokwenda, supu ya kunguru nguchiro ipo hapo. Wawaya. Kwa sababu wao wanapenda supu hapa, supu ipo kibao. Kwa hiyo wawai kunywa supu hapa. Na wale wenye mashamba yao wanataka kutafuta matrekta, msipate shida matrekta. Matrekta yapo Jangwani pale. Wewe ukiwa na shamba lako, wewe piga simu tu kuna supu. Wewe piga simu tu kuna supu, shamba lako dakika 5 tulishalimwa na lishaisha. Usipate shida kutafuta trekta. Huu sio muda wa kutumia matrekta tena. Muda wa trekta umeisha, matrekta yako Jangwani yako Avic Town. Wewe piga simu tu. Ikiita tu, bana kuna supu ashafika. Kwa shamba lako mapema liko safi. Mimi mwenyewe hapa nishaandaa shamba langu. Wiki ijayo tu nitakuita hapa, nitapiga promo hapa.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.